Naitwa Kalistus Mwita, ni mkazi wa kijiji cha Kiamwame, kata ya Komuge, wilaya tarafa ya Suba, wilaya ya Rorya.
Mwite hapo.
Changamoto kwangu binafsi na hata kwa wenzangu ni pale tunapokuwa tunavuka kwenye kivuko chetu. Kwa mtu ambaye ana mzigo kwenye baisikeli, debe moja anampelekea mgonjwa hospitali mkoani, anatozwa, baisikeli inalipa, yeye mwenyewe analipa na debe lile liko kwenye baisikeli inalipa. Sasa nasema sawa, ni huduma, lakini nikiangalia kwenye upande wa pili, mtu ana gari amejaza magunia kwenye gari anapeleka kuuza kwenye masoko ya biashara, magunia 100, kenta imejaza magunia 100 au 50. Inachotozwa ni gari na dereva. Sisi wenye baisikeli tunatozwa, hata ukiwa na mifagio, mifagio inalipa.
Hizi jezi hizi wanaweza sana wale kule mpoa bure,
Wewe umeuziwa hiyo, kwani amekupa nani?
sisi tunauziwa. Hiyo nimenunua
Kwa ajili ya shughuli gani?
ya kuingia kwenye feri kuchukua mzigo.
Aha. Haya.
Ali Hassan Joho, jina ambalo linajulikana ni John. Mimi kero yangu ni moja tu. Maji tunapata shida sana ya maji ya mabomba. Maji haitoki kwa muda unaotakiwa, na maji inatakiwa waweke dawa.
Wao hawawe.
Naomba maji inatakiwa waweke dawa na maji inatakiwa itoke kwa muda unaotakiwa. Maji ni kero sana kwetu hapa.
Sawa.
Naomba mkuu wa mkoa ufanyie hiyo shughuli.
Sawa.
Na.
Sasa kuhusiana na swala la kubeba, kama sheria inasema ukibeba mzigo ulipie, mkuu wa mkoa siwezi kutengua nini sheria.
Hello.
Meneja
Ndio mkuu, shikamoo.
Maaba, niko hapa Kinesi.
Ndiyo bosi.
Kwa mfano sheria inasemaje mtu ambaye amebeba baskeli, amebeba vitu viwili vitatu tu kwenye baskeli yake anavuka, anatakiwa alipe nini na nini?
Upande wa kwa sababu uzito unaozidi kilo 50 wanatakiwa kulipia, lakini chini ya kilo 50 ni shilingi 500.
Chini ya kilo 50 ni shilingi 500.
Ndiyo wanatakiwa.
Ukizidi kilo 50 ni shilingi ngapi?
Kuna gharama ambazo wameziweka kulingana na kilo za mzigo na hata uzito wa magari, na watu wa feri jambo wanazo.
Kwa hiyo mtu anayebeba mzigo kwenye gari anatakiwa alipie gari, dereva na mzigo, sio?
Hapana, wanalipia gari.
Ehe. Amebeba mzigo ndani ya gari, yeye atalipia gari kwa sababu analipa kiasi gani?
Na reti za gari ni 7,500, 7,500 kwa gari.
7,500 kwa gari. Basi kwa kuwa waziri ameshaagiza na mimi nataka ukae na mkuu wa wilaya, wale mtu amebeba baskeli, amebeba fagio 5 nyuma kule, achana naye.
Ndio,
Umenielewa bwana eh?
ni sawa bosi.
Mtu ambaye hiyo kuanzia kilo 50 kwenda mbele nyewe ndio mhangaike nao hao. Lakini hivi vizibao vya kubebea mizigo kwani shilingi ngapi mnawauzia?
Na hilo mkuu kwangu ni jipya hasa kwa upande wa Kinesi, kuona kwamba wanalipia, maanake na lenyewe tayari limeibuka kama changamoto kwa tatizo usafiri.
Alafu kwanza vimechoka vizibao vyenyewe vimeharibika, kwa hiyo waletee vipya.
Ndio,
Alafu hii unaweza kuwapa tu bure, wala sio kitu cha maana hiki.
ni sawa mkuu.
Kuna lile la eneo la kupumzikia abiria upande huu hujajenga, maana Musoma mnajenga huku huku, utaratibu ukoje?
Utaratibu uliopo kwa upande wa Kinesi ni kwamba tulikuwa kwenye hatua ya kulipa fidia na jengo litajengwa kama lililojengwa upande wa Mwigobero.
Maana huwezi kuwa upande mmoja wanapumzika pazuri, upande wa pili hawapumziki pazuri, watasema mama anawapendelea upande wa kule. Na serikali ya Mama Samia haitaki kuwapendelea watu, inataka watu wote wapate huduma sawa.
Sawa, ni kweli.
Swala la maji ni wananchi wenyewe kuchemsha nini maji. Wakati tunasubiri dawa, serikali inaleta fedha, italeta dawa na maeneo ya Tarime na wapi tushapeleka, lakini si rahisi kuja kwa mara moja na vikatosheleza kwa wakati mmoja. Wakati huu tunaendelea, kwanza tuchemshe maji, lakini nitazungumza na mkuu wa wilaya hapa, tumewaacha RUWASA pale, ameniambia atawabana ili kurekebisha hali ya maji, ili maji yawekewe dawa kabla hayajaenda kwa mtumiaji wa mwisho.
Mimi nilikuwa naomba watuboreshe huduma hapa. Ina maana ukifika hata saa 5 ukate tiketi yako upumzike sehemu watu wanapiga soda, sio kupanga tena mstari.
Sawa, nafikiri hilo wazo zuri.
Sahihi kupanga.
Huna haja ya, kwa sababu chumba kiko wazi muda wote, anayekwenda akate tiketi asubiri kupanda nini.
Feri.
Sio kwamba sasa hivi inakaribia kuondoka, kwa hiyo njooni mpange foleni.
Ndio eti ya kizamani.
Hayo ni mambo ya kizamani. Nitamwagiza meneja wa TAMESA kwamba chumba kiko pale, kila mtu akikata tiketi anakaa nayo mwenyewe.
Na relax mwenyewe.
Una haja gani ya kuwapanga foleni? Si ubabaishaji huo?